E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady pamoja na sakata ambalo jana bwana liliweza kutokea kati ya Lulu pamoja na Mange Kimambi. Team Zari Boss Lady tunafahamu kwenye kila issue ambayo inamhusu Mange Kimambi, basi Team Zari lazima waweke neno. Kwa hiyo kwenye hili sakata la jana pia la Lulu pamoja na Mange Kimambi kuambizana kwamba mara Lulu ana virusi vya ukimwi, mara sijui nini nini. Lulu na yeye akamwambia Mange Kimambi kwamba basi tuingie live tupime wote, alafu watu walipie tuje tugawane hizo pesa. So kuna mambo mengi ambayo yaliendelea, na hapa bwana amekuja kuchukua ujumbe wa Mange Kimambi ambao anasema kwamba ila mdogo wangu wewe, nachokupendeaga wagu na akili mwaya, ndio maana enzi zenu wewe ulikuwa wa moto kuliko wenzio, ila leo wenzio wote wameishia kulea vibenten, ila wewe umeula. Hapa kweli tutapiga hela, ila si unajua mimi huwa napenda kuwapa wasomaji wangu vitu vyenye uhakika. Hii kupima live kwamba haitowatendea haki. So unajua siku hizi wanaojitreat na kunywa dawa vizuri huwa wanakuwa undetected, yani kirusi hakionekani kwenye kipimo mpaka aache kunywa dawa kwa muda fulani ndo kirusi kinaonekana tena. Sasa labda uje Marekani tuishi wote, nihakikishe hunywi dawa miezi kama mitatu hivi, then tuingie live tupime. Mimi dadako akili kubwa Maya. Anasema ila ujue nini, mbona hata sio mimi niliyesema hiyo habari, habari imetoka gerezani, sio mimi. Anasema mimi kama mimi siwezi ongelea afya ya mtu na huku sijampima. Lakini kingine kama nilivyosema kwa app, hilo gonjwa sio issue siku hizi, watu wanaishi nalo mpaka wanasahau. Dadako ni njaa tu ndo inafanya naandika habari kama hiyo. Nihurumie mwaya, sina mume mwenye jengo kubwa kama la redio ila halina wafanyakazi wenye talent, wote wamekimbia, limebaki jengo empty. Alafu kwa nini tusinge shirikiana hivi kwenye picha za G wetu? Tungepiga wote hela, ila ukaacha wahuni ndo wale hela ya mtoto. Haya, natoa dau la kwa dada G la milioni 3. Anasema kwamba anyway, huku kwetu ni saa 9 usiku, niruhusuni jamani nirudi kulala, mdogo wangu niliamka tu kukojoa. So hapa wamekuja na kuchukua huo ujumbe wa Mange Kimambi ambao aliandika mara ya kwanza, alafu akaufuta, akaja akasema kwamba jamani, sio kwamba eti mtu akinywa dawa basi vipimo vinakuwa undetected, ya kwamba virusi vinakuwa undetected kwenye vipimo. No. Unaona bwana, alikuja kurekebisha. Nadhani huo ujumbe pia jana niweza kuwaletea. So Team Zari wameposti ule ujumbe wa kwanza kabisa. Comment huyu hapa akaja tu Team Zari wakaja akasema kwamba Mange anasema amepata hizo information za Lulu kuwa ana HIV kutoka gerezani pale ambapo alikuwa kafungwa. Akaja akasema kwamba huu utakuwa ni uongo, namjua Mange Kimambi, namjua Mange Kimambi, imepita ni miaka sasa. Kwa nini hakuongeaga toka zamani mpaka sasa hivi amharibia mtoto wa watu, tayari kashaingia kwenye ndoa. Anachokifanya sio sahihi kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba shida yao wanataka wote waishi maisha kama ya Pugi. Anasema kwamba wanashindwa kuelewa kwamba Pugi ni mauchawi ndio yanaompa laana, wakasikie vibaya na huko ndio maana gani? Akaja akasema kwamba Lulu should take legal action. Yakaja akasema exactly, kwa sababu kwamba si Lulu amshtaki haki, maana huu mdomo sasa umepitiliza. Mwingine pia akaja akasema mimi kuna wakati nilisema huyu mumama wa Tanzania pamoja na serikali ya Tanzania mnamchekea sana. In fact, mbona serikali ya Tanzania mbona haichukui hatua yoyote kuhusu huyu mwanamke jinsi anavyodhalilisha wenzake, mara anaonesha uchi wa mtu, mara sijui nini, yani ni vitu vya aibu na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Inasikitisha kwa kweli. Na huyu mumama ni laana ako nayo ama ni hasira ya maisha, ndio maana inamfanya anakuwa na chuki na wenzie kiasi hicho, maana kila anachokifanya, kila anayefanya vizuri kuliko yeye hakuwa na chuki naye, anasahau hata yeye ako na watoto na dunia ni duara. Mungu amsamehe kusema ukweli. Mwingine pia akaja akasema Lulu Amemwambia waende live wote wapime HIV. Alafu ndipo atapata masubscribers wengi kwenye app pamoja na sehemu zingine, lakini Mange amekataa kwa sababu anajua tayari yeye yupo na HIV. Pia akaja akasema kwamba this is too much, oh my god. Mwingine pia akaja akasema hii haiko haki kabisa. Anasema kwamba nini, anasemaje? Anasema hivi, Mange Kimambi ana matatizo gani? Oh my gosh. Unaona bwana, so watu wanalaumu kwamba Mange Kimambi ana matatizo gani? Huyu mwingine pia akaja akasema ila Lulu atulie tu, ale mbaazi zake kwa uhuru, kawaida sana hiyo siku hizi. Akaja akasema kwamba yani bifu lao ni la kitambo tokea sisi twakaa Mbezi karibu na kina Mange Kimambi. Sasa nikupeni umbea, kipindi hicho kaka wa Mange Kimambi alikuwa anamtaka Lulu, ila Mange Kimambi alikuwa anabania. Sasa Mange Kimambi kinachomsumbuaga ni wivu kuona Lulu aliolewa sehemu ya Mane na ana familia ko kina kwamba so kina mkorokota ile mbaya kuona Lulu sasa hivi anaishi fresh. Akaja akasema Lulu nachompendea mimi yuko very smart. Anasema huyu mwingine pia akaja akasema Lulu nampenda sana ise. Yaani hapo kamkomesha huyu. Akaja akasema Wachaga hao. Wote ni Wachaga hao. Kwa maana yake wacha sisi tukae pembeni, tusikilizie which and which. Kipi kitakuwa ni kipi. Nataka nisogezee kitu gani ambacho kaandika Mange Kimambi. Mange Kimambi amesema hivi: ila mdogo wangu wewe nachokupendeaga una akili mwaya. Anasema kwamba ndo maana enzi zenu wewe ulikuwa wa moto kuliko wenzio, ila leo wenzio wote wameishia kulea vibenten, ila wewe umeolewa. Au wewe amesema kwamba umeula, yani manake yes, kama ameolewa so wenzake wanalea vibenten. Anasema hapa kweli tutapiga pesa, ila si unajua mimi huwa napendaga kuwapa wasomaji wangu vitu vyenye uhakika. Hii ya kupima live haitowatendea haki. Si unajua siku hizi wanaojitreat na kunywa dawa vizuri huwa wanakuwa undetected. Yaani virusi vya ukimwi waga vionekani kwenye vipimo mpaka aache kunywa dawa kwa muda fulani ndo kirusi kinaonekana tena. Sasa labda uje Marekani tuishi wote, nihakikishe hunywi dawa miezi kama mitatu hivi ndo tuingie live tupime. Mimi dada yako akili kubwa mwaya. So hapa Mange Kimambi anachokisema ni kwamba siku hizi watu ambao wameathirika, kama unakunywa dawa vizuri na kufuata masharti, wanasema kwamba vile virusi vinakuwa undetected, yani manake vinakuwa havisomi kwenye kipimo. Ukipima unaonekana tu uko negative, kumbe uko positive. Ni mawazo au ni maoni ya Mange Kimambi. So anasema Elizabeth Michael labda akwee pipa aende zake Marekani wakaisha na Mange Kimambi miezi mitatu, ahakikishe hanywi dawa alafu ndo wapime. Anasema kwamba ila ujue nini Lulu, mbona hata mimi niliyesema hiyo kwamba mbona hata sio mimi niliyesema hiyo habari. Habari imetokea gerezani, sio kwangu. Mimi kama mimi siwezi ongelea afya ya mtu na huku sijampima. Kingine kama nilivyosema kwa app, hilo gonjwa sio issue wala siku hizi watu wanaishi mpaka wanasahau wanalo. Dada, ni njaa tu ndo inafanya naandika habari kama hiyo. Nihurumie mwaya, sina mume mwenye mjengo mkubwa la kwamba sina mume mwenye jengo likubwa la redio, ila ndani halina wafanyakazi wenye talent, wote wamekimbia, limebaki jengo tu empty. Alafu kwa nini tusingeshirikiana kwenye picha za G wetu? Tungepiga wote hela, ila ukaacha wahuni ndo wale wale, kwamba wahuni ndo wale hela ya mtoto. Anasema kwamba haya, natoa dau kwa dada G la milioni 3. Unaona bwana, la milioni 3, lakini kama ukitaka kunegotiate basi tuna negotiate. Anasema anyway, huku kwetu ni saa 9 usiku, niruhusu nirudi kulala mdogo wangu, niliamka kukojoa. So huyo ni Mange Kimambi anasema kwamba Elizabeth Michael kitu ambacho alikifanya ni kwamba alikataa pesa kwa ajili ya Kwa ajili ya picha za nani yule za G Genesis. So sasa hivi asifanye tena uzembe.